Mimi ni mtangazaji wako Lucy Daniel, natokea Chuo cha Ualimu Monduli. Leo tutakuwa na mada yetu hapa mezani. Mada yetu itakuwa ni usawa wa kijinsia. Tumetembelewa na wageni wetu, wao watajitambulisha kwa majina yao, watatuambia wametokea wapi na kisha tutaendelea na kipindi chetu. Karibuni wageni.
Asante sana. Kwa majina naitwa Fredrick Akio, natokea katika chuo cha Sauti Arusha.
Kwa majina naitwa Salome Raymond, nimetokea CDTI Arusha.
Karibuni sana wageni wetu.
Asante sana.
Tulisema kwamba kipindi chetu kitakuwa ni usawa wa kijinsia katika jamii yetu. Ningependa kukuuliza ndugu Fredrick, mwanamke ana nafasi gani katika jamii?
Mwanamke ana nafasi kubwa katika jamii kwa sababu katika maendeleo au katika safari ya utafutaji wa maendeleo kwa mwanaume pia inategemea mwanamke kuwepo. Maanake mwanamke anaweza kushauri jambo fulani katika utafutaji, labda anaweza akatoa mchango wowote au ushauri wowote, labda mshauri mwanaume wake kwamba tufanye hiki na hiki. Au pia katika jamii yetu, kwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania, ukiangalia rais wa sasa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni mwanamke. Kwa hiyo ni nafasi yake pia kutuongoza sisi wengine. Kwa hiyo pia mwanamke yani ana nafasi kubwa pia katika jamii.
Tunashukuru ndugu yetu Fredrick, umeelezea vizuri nafasi ya mwanamke katika jamii. Tuhamie upande wa dada. Dada, tunaomba utuambie, je, mwanaume ana nafasi gani katika jamii?
Tukiongelea kwa nafasi ya mwanaume katika jamii, kwanza mwanaume yani ndo mtu anayeaminika kwamba ana nguvu. Akiwa na mwanamke, mwanamke anaweza akampa ushauri, lakini mtendakazi mkuu ni mwanaume. Mwanaume pia tukiongelea katika nyanja za kifamilia, yani mwanaume ama baba ndo kiongozi wa familia. Mwanaume pia yani mwanamke ndio anaweza akafanya kazi, lakini tukiongelea kwa upande kuna kazi ngumu, yani kuna kazi ngumu, kuna kazi zipo lakini kuna ngumu zaidi ya zingine ambazo mwanamke hawezi akazifanya. Kwa hiyo kazi kama hizo mwanaume anafanya. Asante.
Asante sana dada yetu Salome. Turudi kwa kaka yetu. Kaka, je, katika hiyo jamii unayoishi unahisi mwanamke anapewa kipaumbele katika shughuli mbalimbali za kijamii?
Yeah, kwa sasa mwanamke anapata kipaumbele kulingana na nchi yetu jinsi ilivyo tofauti na zamani. Kipindi cha nyuma ilikuwa kunaleta changamoto kwa sababu mwanamke alikuwa hapati nafasi kubwa, kwa sababu haaminiki kwanza kwamba anaweza kufanya kazi fulani fulani. Kwa hiyo tofauti na sasa hivi dunia imebadilika. Kwa hiyo mwanamke pia anaweza kujitegemea au kutafuta binafsi. Kwa hiyo katika jamii yangu ambayo mimi nimetoka, mwanamke ana nafasi pia kubwa kabisa katika jamii.
Na hapa ndo mwisho wa kipindi chetu cha Kimbwetani. Mada yetu ilikuwa inahusu usawa wa kijinsia. Karibuni sana wageni wetu, tutakaribisha tena katika kipindi kingine kijacho. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wenu wa leo. Asanteni sana.
Asante.